Siri imefichuka. Yes! Kipindi cha nyuma ilikuwa inasemekana semekana tu kwamba eti King Kiba na mwanadada Niffer eti wapo katika mahusiano mazito ya kimahaba. Unaambiwa katika harakati za kuelekea kwenye msimu wa 6 wa Sama Kiba Foundation, huku Team Kiba huku Team Samatta wakijiandaa kukichapa katika mechi ya hisani, mtonyo wanaoupata huwa wanauelekeza moja kwa moja kwenye makundi maalum yenye uhitaji. Basi huku na huku, huku na huku, kuna video imepostiwa kwa bahati mbaya, Ali Kiba na Niffer wapo kwenye photoshoot ya jezi za Team Kiba. Patamu hapo. Wataalamu waliobobea katika matukio ya kimbea wameichambua video hiyo, wanasema penzi kikohozi. Ali Kiba ameshika, ameshikilia, amebambia kiuno cha na kwa bahati mbaya akajikuta amejisahau kwamba kiunoni kwake yeye ana pa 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 pa. Kwa macho yangu nimeiona.
Halo.
Halo Niffer.
Eh.
Niffer wa Kiba, mambo?
Poa poa.
Niffer, unasomeka wapi sasa hivi ndugu yangu?
Niko barabarani.
Ah, uko na Kiba hapo?
Hapana, kwa nini?
Ah, si naona ndo kama ndo umeziba pengo la Amina.
Unajua maswali ya ajabu ajabu. Sasa nimeziziba wapi?
Ha, unauliza virungu polisi wakati kwenye hiyo video mko pamoja. Naona kabisa amekubamba kiuno kwa mahaba.
Kwa hiyo
Ah, penzi kikohozi kulificha haliwezekani. Koho koho. Ali Kiba kapenyeza mkono kashika.
Kwa hiyo kama ananishika, ulitaka ashike nini, pua au miguu?
Ah, mnapendana nyie.
Tunapendana, ni ulitaka tuchukiane kwa sababu sisi ni mahasidi au mahasadi?
Sasa kwa nini kwenye photoshoot kaja na bunduki naye Ali Kiba?
Na mambo ya ajabu ajabu.
Ali Kiba nimempigia simu ikaita we ya moto haishiki. Serikali kuu ya umbea.